Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Wilaya ya Nyang'wale ni moja kati ya wilaya mpya zilizoanzishwa hivi karibuni, na ili kuharakisha utoaji wa huduma kwa wananchi, je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kuwezesha kujenga ofisi na nyumba za watumishi katika makao makuu ya wilaya hiyo eneo la Karuma? Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2014-2015 halmashauri mpya ya Nyang'wale ilipokea shilingi milioni 450 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi katika makao makuu ya wilaya iliyoko Kharumwa. Hata hivyo, kati ya fedha hizo shilingi milioni 177.7 zimetumika kumlipa mtaalamu mshauri ambaye ni BJ Amir Limited kwa ajili ya kuandaa michoro, upembuzi yakinifu na usanifu wa eneo lote linalojengwa ofisi. Kiasi kilichobaki kinajumuishwa katika fedha zilizoombwa mwaka wa fedha 2016-2017 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka 2016-2017 halmashauri hiyo imetengewa shilingi milioni 850 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa majengo ya makao makuu ya halmashauri katika eneo la Kharumwa. Azma ya serikali ni kuhakikisha ofisi na nyumba za watumishi zinajengwa katika wilaya na mikoa mipya kwa awamu ili kuboresha mazingira ya kufanyia kazi.
Mheshimiwa Josephine Chagula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nimuulize swali la nyongeza. Tatizo la ukosefu wa nyumba za kuishi watumishi katika halmashauri ya wilaya Nyang'wale ni kubwa sana. Watumishi hawa hulazimika kutembea umbali wa kilomita 50 mpaka 80, lakini wengine wanaishi mkoani kabisa Geita ambao ni umbali wa kilomita 100. Je, serikali haioni kuna haja sasa ya kuharakisha majengo haya ili watumishi hawa waweze kuishi sehemu karibu na ofisi zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Chagula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekisikia kilio hichi na ndio maana katika kukisikia mwaka huu tumetenga bajeti ya shilingi milioni 850. Lakini wapongeze kwa sababu mshauri ameshaanza zile kazi za awali, ramani imeshapatikana na bajeti iliyolipwa pale kwa shilingi milioni 177, pesa iliyobakia inaonekana mkandarasi aliyopatikana hawezi kuanza kufanya kazi. Ndio maana tumesema kwamba mwaka huu tumetenga milioni 850. Lengo letu kubwa kwamba tukichanganya na zile za mwanzo sasa mkandarasi aweze kuingia site na kazi iende kwa haraka. Na imani yangu kwamba naomba niwaahidi Mheshimiwa mbunge kwamba katika mchakato huu wa bajeti tutafanya kuharakisha haraka pesa hizi ziende mapema ili mradi ujenzi uweze kuanza kwa wakati, ili mradi kuondoa kero kwa watumishi hao ambao wanasafiri katika umbali mrefu.
Mheshimiwa Amina Makilagi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo la nyumba na ofisi katika halmashauri mpya ya wilaya halmashauri nyingi zilizoanzishwa hapa nchini ambazo ni mpya. Sasa ningependa kujua, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inatenga fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga ofisi mpya na nyumba mpya katika halmashauri zote nchini zilizoanzishwa, ikiwemo na halmashauri ya Butiama ambako ndiko alikotoka baba wa taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mamangu na wamama wa Tanzania Mama Amina Makilagi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, lazima nikijibu swali lazima nijibu taratibu taratibu sana kwanza. Mheshimiwa Spika, kweli hoja aliyotoa Mama Makilagi ni hoja ya msingi sana. Na ndio maana siku tulipokuwa tukihitimisha bajeti yetu ya TAMISEMI nilisema kwamba halmashauri zile mpya lazima tuhakikishe tunaweka miundo mbinu, lazima nyumba zijengwe. Ndio maana katika kipaumbele chetu sisi cha TAMISEMI katika bajeti yetu ya mwaka huu tuliziorodhesha zile halmashauri ambazo ujenzi unaanza, lakini halmashauri zingine mpya hata ujenzi haujaanza.
Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba, kwa sababu swali hili kubwa na swali hili ni zito na limetolewa na mbunge mzito, niseme yafuatayo. Katika kuliona hili tunaweka kipaumbele. Kuna halmashauri mpya zipatazo 20 tumezitengea kila moja shilingi bilioni 2 milioni 140 kila halmashauri moja, ambao halmashauri hizo ni Busocha, Bunda TC, Chalinze DC, Handeni TC, Ifakara TC, Itigi DC, Kasulu TC, Kibiti DC, Kondoa TC, Madaba DC, Mafinga TC, Malinyi DC, Mbinga TC, Mbulu TC, Mpimbwe TC, Nanyamba TC, Newala TC, Nzega TC, Songwe DC na Tunduma TC. Hizi kila moja tumezitengea shilingi bilioni 2 na 140. Lakini sambamba na hilo kuna halmashauri zipatazo 44 tumezitengea kati ya shilingi milioni 500 na milioni 850. Na hili manake ni nini? Wajumbe mbalimbali inawezekana wakasimama hapa kutaka kujua hiyo hoja hiyo. Nakala hii Mheshimiwa Naibu Spika iko hapa. Mtu anaweza kafanya reference katika halmashauri yetu ambayo mwaka huu tumeweka kipaumbele, lazima ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe inajenga miundombinu katika maeneo hayo ili mradi wafanyakazi waweze kupata huduma bora na waweze kupata mazingira rafiki ya kufanyia kazi.